Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Kabla Hujalala, tumekutana tena katika siku nyingineyo, usiku uliotulizana, usiku ambao tunamwomba Allah ajalie kuwa ni usiku mzuri, usiku mwanana, usiku wenye kila aina ya kheri. Ndugu yangu, zamani si zamani ya muda mrefu, watu ilikuwa ni fahari mtu anapotembelewa na ndugu yake anayemtambua au mgeni yoyote, ni fahari kwake kuweza kumhudumia na kumfanyia ukarimu wa hali ya juu. Kuna ambaye anaona mgeni akimtembelea lazima amchinjie kuku. Kuna ambaye alikuwa anaona mgeni akimtembelea amchinjie mbuzi, pengine hata ng'ombe uchinjwa, wakaalikwa watu wa jirani waweze kuja, leo mgeni amekuja nyumbani kwangu. Lakini tulikuwa tunaona ukarimu huu ukifanyika kwa ndugu na hata kwa wasiokuwa ndugu. Hali kadhalika watu waliweza kuutumia vizuri huu ukarimu kuweza kuweka familia zikawa karibu. Sasa swali langu ni wapi mpaka sasa hivi tulipokosea ukarimu huu ukaweza kutoweka? Achilia mbali leo mtu yule wa mbali ambaye alikuwa akikirimiwa kwa hali yoyote, wala wakati mwingineo katika kijiji, wala hajulikani anakotoka, lakini daima atapewa nafasi ya mbele na kuweza kuonekana kwamba ni mtu adhimu katika kile kijiji, kwa kuwa watu walikuwa wanapita njia. Achilia mbali huyu ndugu wa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, lakini pia ukarimu hawafanyiani ukarimu. Watoto wazazi wao ni baba mmoja mama mmoja, lakini pia hawakumbuki kufanyiana ukarimu. Ni wapi tulipokosea? Kama ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alikuwa anatoa wala hahofii ufukara, alikuwa akitoa tu lillahi azza wa jalla. Bali mchezo huu au tabia hii nzuri aliwarithisha masahaba, pamoja ya kuwa ni tabia iliyokuwa ya Waarabu, ukarimu. Waarabu kipindi cha ujahilia kabla ya Uislamu, yuko tayari hata kama mnyama ni huyo huyo, mbuzi ndiyo huyo huyo anayechukua maziwa akanywa, lakini mgeni anapokuja hana kitu cha kumkarimu, yeye kumchinja yule mbuzi kumwekea mgeni amle ni kitu cha kawaida tu. Ukarimu wa hali ya juu kabisa. Bali kutoa katika kufanya ukarimu ni jambo ambalo liliwapa shuhura na umaarifu mkubwa sana Waarabu, na si Waarabu tu, hata katika bara letu la Afrika, kama ambavyo ninavyokuambia, kulikuwa kuna ukarimu huo. Mtu kupita akapita shambani kwa mwenzake akalazimishwa lazima ale kwanza ndipo aendelee na safari, ni jambo la kawaida. Mtu kupita mwezi wa Ramadhani, wapita kwa jirani ukakamatwa mkono, kila unavyojitetea hueleweki, lazima ufuturu kwa jirani, ulikuwa ni ukarimu unaoendelea. Leo hata ukiomba pia, jamani, njaa ni uma, nataka kufuturu leo, sina chochote cha kukila nyumbani kwangu, utaenda kukuta pia utanyimwa. Tumeupotezea wapi ukarimu na ni sababu gani zinazotufanya tuweze kupoteza ukarimu? Yawezekana ndugu yangu unayenitazama ukasema zama zimebadilika shekhe, sasa hivi hali imekuwa ni ngumu. Si kweli, si kweli kwamba watu walikuwa wakitoa kwa ajili walikuwa navyo. Kuna watu kama hao ambao walitoa hana mbuzi, ni huyo huyo mmoja na anamchinja akakosa maziwa, akamkirimu mgeni wake, ili mgeni akiondoka awe na sifa njema, akamtaje vizuri na akimshukuru Mwenyezi Mungu, naye awe na fungu lake. Sasa hawa waliwezaje wakati ule wazazi wetu? Sisi, mimi na wewe, ambao benki yawezekana kuna albaki fulani iko pale, kuna ambao albaki zao ni milioni 5, milioni 6 na kuendelea, kuna ambao albaki zao ni 50,000, 20,000 ziko pale, kuna wengine wameweka mamilioni ya fedha, lakini kamwe ukarimu hauwezi. Bali wakati mwingine wanaweza hata kukimbia sehemu, atakakutana na wewe au anakutana na ndugu zako wamekuja, atawapangia katika muda ambao sio muda wa kupata chochote. Tukutaneni baada la asiri. Baada la asiri ili akutane nao, hakuna kinachoweza kuliwa, atawapiga mazungumzo. Wakati wenzetu waliotangulia mazungumzo yao mengi yalikuwa yakifanyika usiku, tena baraza likiekwa la mgeni aliyekuja, Watu wakiwa wanamwimbia huku vyakula vikiendelea kuliwa. Ngamia watachinjwa, ng'ombe watachinjwa, mbuzi, kuku usiseme, bata watachinjwa, waletwe wakiwa wamechoma. Vijana wenye adabu zao na heshima wamewekwa, kazi yao tu kuwachoma wale nyama na kuwaletea wazee, huku wazee wakibadilishana mawazo. Mwaka ule wa mvua nyingi tulifanya hivi, kipindi kile nilivyokutembelea. Ukarimu wa hali ya juu ulikuwa unaleta mapenzi kiasi ambacho ulikuwa mtu unaweza ukasafiri leo unakwenda mahala fulani, unaambiwa ukifika mahala fulani msalimie baba yako fulani, wakati wala hamna huo udugu wa hivyo. Ni ule ukarimu umewafanya watu wamekuwa karibu zaidi, na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni karimu, alikuwa ni karimu mno, tena alikuwa ni mtoaji kiasi ambacho paka haogopi ule umaskini kwa kile alichokuwa anachotoa. Mtume alikuwa ni mpenzi wa wanyonge, mafukara, maskini kwa ajili ya ukarimu wake. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum na wao hal kadhalika walikuwa ni wapenzi wa kukarimu watu, utoaji wa vitu vyao, mpaka siku ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka masahaba kujitolea sadaka zao, toeni sadaka zenu tuendeleze Uislamu. Umar na Abubakar walikuwa ni washindanaji wazuri katika khairi. Watu wanashindana katika khairi na uchamungu. Wabidhalika falyatanafas almutanafisun, kwa hilo basi na washindane wenye kushindana katika masala ya khairi. Inna sibaqa sibaqu zuhud, hakika mashindano yaliokuwa mazuri ni mashindano ya zuhudi, uchamungu. Kwa hiyo hawa walikuwa ni wapinzani au washindanaji katika kheri, na mara nyingi Umar alikuwa anakiri kwamba kila ninachojitahidi kushindana na Abubakar namkuta yuko juu zaidi kuliko mimi. Siku yake, siku ilivyofika ya kutoa sadaka, Mtume akawataka masahaba waje na vyovyote katika mali zao, sallallahu alayhi wasallam. Akatangulia Umar akasema, leo jamaa namshinda. Akaja na nusu ya mali yake, alivyokuja akamkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kwa kuwa ni mtu wa kujali na kuzijali familia za masahaba, akamwambia, ma abqaita li ahlika ya Umar, umebakisha nini kwa ajili ya familia yako? Mbona mali ni nyingi? Akamwambia, ya Rasulullah, mithlahu, nimebakisha nusu kama hii mfano wake. Mtume akaendelea kukaa, mara akaja Abubakar naye amebeba matani kwa matani ya fedha zake. Alivyokuja akamwambia, ma abqaita li ahlika ya Ababakir, umebakisha kitu gani kwa ajili ya familia yako? Akamwambia, abqaitu llaha wa rasula radhiyallahu ta'ala anhu, abqaitu llaha wa rasula, nimembakisha Mungu tu kule nyumbani na mtume, sina nilichobakisha, hii ndio mali yangu yote. Wanasema Umar kutoka pale alimwambia, sishindani tena na wewe, maanake wewe sio mtu wa kushindana. Radhiyallahu ta'ala anhum, kuonesha walikuwa ni watu wakarimu, watu wenye kujitolea, watu wako tayari yani mambo yaende kwa ukarimu wao waliokuwa nao. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliletewa nguo nzuri, akaambiwa, ya Rasulullah, hii utaitumia siku ya Eid. Anapewa tu, sahaba mwingine anaitolea macho ile nguo ya Rasulullah, nipe mimi. Mtume anaichukua kama ilivyo, anamkabidhi yule sahaba. Alivyoondoka Mtume, wenzake wanamlaumu, we hujui kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiombwa harejeshi? Kwa nini unamuomba? Kati sabana, mimi nilitaka nguo ambayo itakuwa ni ya Mtume na mimi niweze kuiweka kwa ajili ya kuja kunistiri, kutabaruku, yani katika sanda yangu. Sallallahu alaihi wasallam, ridwanullahi alaihim. Safu za masahaba walikuwa ni hivyo, ni wakarimu kiasi ambacho matukio mengi yanathibitisha hata katika lahdhati zile za mwisho bado kila mmoja anamtakia mwenzake kumfanyia ukarimu. Angalia, watu wamewekwa, wamepangwa, vita vimekwisha, watu wanasikia kiu, maji yanaletwa, anaanza kwa sahaba wa kwanza anywe maji, anamwambia nenda kwa mwenzangu, atakuwa kashikika sasa hivi. Wayuthiruna ala anfusihim, wanafanyiana ithari, kwa maana kupendeleana kheri. Anafuatwa wa pili, anamwambia mwenzangu hapo naona ana hali mbaya, mpe yeye. Anakwenda mpaka anafika mwisho, yule wa mwisho anamwambia hapana, rudi kwa yule wa kwanza. Anafika yule amekufa, anafuatwa mwingine amekufa, wote wamekufa na kiu. Radhiallahu ta'ala anhum. Ni nini? Ni ukarimu wa hali ya juu. Anahisi ndugu yangu akianywa haya maji ni muhitaji zaidi kuliko mimi, lakini sisi chako wewe unakila na cha mwenzio unakila. Tuweni wakarimu. Zipo sehemu nyinginezo ambazo kwa kweli ukialikwa, ukienda, Unaona ule ukarimu hasa. Kuna nchi ambazo tumepata mialiko na tukatembea katika nchi hizo. Subhanallah, tulialikwa siku moja katika nchi ya Oman na ndugu yangu Sheikh Muharram Idris Mwaita. Subhanallah, mpaka tulikuwa tunaomba kwamba leo tupumzike, maanake kila mmoja anapupia. Ndugu yangu Al-Akh Nasir Al-Jahdami, Mwenyezi Mungu amfungulie njia panafu za riziki, ampe kila la kheri. Alifikia wakati mpaka yani zile kukubali leo ni mpenani pia anashindwa. Familia ya ndugu yangu Haji Yusuf ambayo ilitupokea na dada yangu Sabria walifanya mazito wakati huo, na wengineo wengi ambao tulikuwa tukialikwa, tukitoka nyumba hii tunaingia nyumba hii, tukitoka nyumba hii. Ni watu kurama, watu makarimu wasioogopa kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huu ndio ukarimu tunaoutafuta. Unapotelea wapi? Siku hadi siku ukarimu unakwenda unapotea. Kwa nini unapotea katika nchi zetu za Kiafrika? Kwa nini ifikie wakati mtu amfichie ndugu yake chakula chini ya mvungu wa kitanda? Bali wakati mwingine unaweza akamfata ndugu yangu, leo wanangu wanalala njaa, mimi pia sina ndugu yangu, ili hali wallahi kwenye mfuko amelaza fedha. Allahu akbar, Allahu akbar. Atakayemuondoshea mtu tatizo miongoni mwa matatizo ya kidunia, Mwenyezi Mungu atamuondoshea tatizo miongoni mwa matatizo ya kiakhira. Kwa nini usipupie hali hii ndugu yangu, ayuha alhabibu almushahid, na wewe ukawa ni katika watu wa mbele mbele kuwatatulia watu matatizo yao, ili na wewe Mwenyezi Mungu akakutatulia. Wanyosheze watu na wewe ukanyoshezwe na Mwenyezi Mungu. Wape watu chakula na wewe Mwenyezi Mungu akakupe chakula kiyama. Wape watu utulivu na wewe Mwenyezi Mungu akakupe utulivu. Wape watu himaya ya vivuli, Mwenyezi Mungu naye akakupe kivuli kilichokuwa bora siku ambayo hakuna kivuli zaidi ya kivuli chake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu yangu, bila shaka umenielewa vizuri, na kuanzia leo utakuwa ni mkarimu kwa watu, utakuwa ni mwenye kutoa kwa watu, kuonesha kwamba we ni Muislamu, na Muislamu ni yule anayemuiga kiongozi wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kusihi uendelee kubakia hapo ulipo. Tukutane kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.